Jambo kubwa tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2022 saa 5 asubuhi. Kaa tayari, ndiyo posti mpya ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kupitia katika ukurasa wao wa upande wa Instagram. Sasa ukimfuatilia moja kati ya wachambuzi wakubwa au CAF Online Media Expert ambaye ni Mickey Junior, yeye kupitia Instagram yake alikuwa tayari ameshaanza kuweka mambo haya wazi kuanzia majira kama ya saa 8 mchana hivi kama sijakosea. Kwanza Mickey Junior aliandika ya kuwa update on Lobi Manzoki to come soon, habari kuhusu Lobi Manzoki hivi karibuni. Nikudokezee tu ya kuwa huenda jambo kubwa ambalo Yanga wamejiandaa nalo siku ya kesho saa 5 asubuhi basi ni utambulishaji wa Lobi Manzoki. Baada ya Mickey Junior, CAF Online Expert, kuandika ya kuwa update on Lobi Manzoki coming soon, kwa ambao hatujui lugha za kigeni anamaanisha ya kuwa update za usajili wa Lobi Manzoki nitakuletea muda si mrefu. Kisha baada ya kuweka story hiyo nusu saa tu iliyopita, ameweka ya kuwa can confirm that there are leaders from Yanga Sports Club who are currently in Uganda. Things are getting too bloody. Akimaanisha kuwa anaweza kakonfirm ya kuwa kuna baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga ambao kwa sasa wako nchini Uganda. Mambo yanakuwa serious kweli kweli. Uganda ndiyo sehemu ambayo anapatikana Lobi Manzoki, mchezaji ambaye ametakikana na klabu ya Simba, lakini Simba wameshindwa kuvunja mkataba wa Lobi Manzoki. Nini ambacho kitatambulishwa na Yanga kesho majira ya saa 5 asubuhi? Mimi nimekupa utabiri tu ni kuhusiana na matukio ya kutua kwa Lobi Manzoki. Tukumbuke dirisha la usajili kuelekea katika msimu wa mwaka 2022 2023 bado halijafungwa kwa upande wa Tanzania. Hivyo klabu yoyote ina uwezo bado wa kufanya usajili wa mchezaji yoyote yule. Endelea kusalia Habari Kwanza, tutakupa updates kuhusiana na surprise ya Yanga siku ya kesho. Habari Kwanza, habari